Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa kituo cha Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asili ambacho kinatibu kwa kutumia mimea asili isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote. Mungu alibariki mimea asili, mwanadamu alimweka chini na mimea kama sehemu yake ya tiba na chakula. Kwa hiyo tunapozungumza tiba asili tunazungumza tiba mama ambao ndiye mwasisi katika afya ya mwili wetu katika kujitibu maradhi ama madhaifu ya miili yetu. Kwa hiyo kama wewe pengine kwa mapokeo na maelezo tofauti ambayo umeweza kuyasikia kule nyuma na kuiacha tiba asili, maana yake uliacha nyumbani ukaenda ugenini. Kwa hiyo tukushauri rudi nyumbani. Unaporudi nyumbani utapata faida nyingi sana. Angalia wazazi wetu, mababu, mabibi na hata wazee wa zamani ambao waliishi kwa kutumia mimea asili, dawa asili. Wamekuwa wakiishi maisha marefu yasiyokuwa na maradhi ya kuumwaumwa wala kukimbia mahospitali mara kwa mara, kama vile ilivyo sasa hivi watoto wetu wakitumia hizi dawa tulizozinunua za kemikali kwa wingi. Kwa sumu hii inakuwa inaendelea kubaki ndani ya miili yetu, na mwisho wa siku tumekuwa na jamii ya kukimbia mahospitalini mara kwa mara. Maradhi mengi kama moyo kutanuka, pressure na nini. Kipindi cha nyuma ulikuwa kusikia mara kwa mara maradhi ya namna hiyo, lakini sasa unayasikia mengi sana kwa sababu ya utumiaji wa dawa kemikali nyingi. Kwa hiyo kemikali inapokaa ndani ya mwili, vyovyote vile lazima utapata changamoto nyingi. Wewe fikiria tu, unapokunywa sumu yoyote ni lazima umeze dawa maziwa kuua sumu. Ukimeza dawa ambayo dawa kemikali ili isifanye kazi ni umeze maziwa. Kwa hiyo ni namna tu ya kuweza kujifunza bila elimu kubwa, namna gani ambavyo unapaswa kuendenda mienendo yako, uende huku ama uende kule kwa ajili ya kutibu madhaifu ya mwili wako. Tuna dawa ambayo inatibu changamoto ya pressure. Pressure ni ugonjwa ambao tunasema ni silent killer, muuaji wa kimya kimya. Ugonjwa huu unasababishwa na mishipa ya damu kusinyaa, kutoenenda na msukumo wa moyo wa damu kwenda inavyostahiki. Kwa unajikuta moyo unasukuma damu kwa wingi, unakuta mishipa yako ya damu imesinyaa, hivyo flow yake inakuwa ni ndogo, hali ambayo unaposukuma damu kwenda kwenye mishipa ambayo imekuwa nyembamba inatengeneza pressure kubwa sana, na pressure hii ndiyo inaweza kukusababishia wewe kuonekana una changamoto ya pressure. Na ugonjwa huu unaweza ukasababishwa ama kutokana na lifestyle ya maisha ambayo unaishi, aidha ulaji wa nyama nyekundu kupita kiasi. Nyama nyekundu asilimia kubwa ina historia ya kugandisha mafuta kwenye mishipa ya damu ambayo tunaita cholesterol. Kwa hiyo unaweza kupata cholesterol ambayo inapelekea mishipa inakuwa nyembamba, flow ya damu inakuwa ni ndogo, na hii ni utumiaji wa red meat, ulaji wa nyama nyekundu kupita kiasi. Lakini pia unaweza ukapata ugonjwa huu wa pressure kwa sababu ya kuishi na ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari mara nyingi unapopata sukari nyingi ndani ya mwili huwa inapelekea mishipa ya damu kusinyaa. Na mishipa ya damu inaposinyaa, tunarudi kwenye changamoto ile ile ya msukumo wa damu kuwa na changamoto kutoendana na moyo unavyosukuma damu, na mwisho wa siku kujikuta umepata changamoto hii ya pressure. Lakini pia unaweza ukapata pressure kwa sababu ya kuishi na ugonjwa wa asthma au pumu. Unapokuwa na asthma au pumu, hivyo hivyo pia mishipa ya damu huwa inasinyaa, na hivyo inaweza kupelekea ukaingia kwenye hatari ya ugonjwa wa pressure. Lakini pia unaweza kupata ugonjwa huu kutokana na kuishi na ugonjwa wa baridi yabisi. Baridi yabisi ni ile hali ya kuishiwa na ute kwenye viungo. Kwa hiyo ute unapoisha kwenye viungo hupelekea maumivu makali kwenye viungo na kupelekea wakati mwingine milio kakakaka, yaani milio fulani kwenye viungo, na hivyo ute unapoisha kati ya mfupa na mfupa hupelekea mifupa ile kusogeleana. Kwa hiyo inaposogeleana, ile mishipa iliyoko pale inagandamizwa, inakuwa imebendi hapo inagandamizwa. Kwa hiyo ikishagandamizwa, kwa hiyo flow yake inakuwa ni haiendi sawa ya damu, na hivyo inaweza kupelekea ukapata ugonjwa huu wa pressure. Sababu nyingine inaweza ikawa ni kuishi na ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Unapokuwa na vidonda vya tumbo, uric acid, kuna kuwepo na maumivu mengi na gesi kuwa nyingi, hadi ambayo inaweza ikapelekea pia ukaingia kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa pressure. Kwa hiyo pressure ina resource au ina sababu nyingi sana, Lakini nini madhara ya kuishi na ugonjwa huyu, na kwa nini huu ugonjwa unaitwa muuaji wa kimya kimya ama silent killer, ambaye silent killer hapaswi kuishi katika maisha ya binadamu kwa sababu moja. Silent killer anaitwa kwa sababu ugonjwa wa pressure unaua ghafla bila maandalizi. Unaweza ukawa umelala ndani halafu ukapata ndoto yenye kutisha, yenye kukustusha. Sasa ndoto hii inaweza ikapelekea wewe sasa ukastuka, na ukistuka maana yake mishipa inasinyaa, moyo unatafuta emergency, unapeleka damu kwa kasi, unakuta mishipa imesinyaa eneo lile. Kwa hiyo mwisho wa siku mishipa inapasuka na ukapata stroke. Kwa hiyo kuna watu wamepata stroke kwa sababu ya pressure, au mishipa ikapasuka ukafa moja kwa moja, ukahatarisha maisha yako. Watu wanasema inakuwaje huyu mtu tulikuwa naye jana, tumekuwa naye vizuri, ametuaga vizuri, anatupa ratiba za kesho, tumeamka asubuhi hayupo. Alikuwa akiishi na silent killer, muuaji wa kimya kimya. Inawezekana ukawa huko ndani nyumbani kwako umekaa unaongea na watoto wako, lakini kuna jambo linakusibu kama mwanadamu, ukawa unafikiria ile jambo kwa muda mrefu, unaweza shangaa ukazima hapo hapo. Ni nini? Ni kuishi na silent killer, muuaji wa kimya kimya. Ni namna anaitwa silent killer kwa sababu anaua bila maandalizi, anakuua bila kuonyesha ulikuwa unaumwa. Tofauti mtu akiumwa akiwa amelazwa hospitalini, utaamini kwa sababu alikuwa anaumwa ndio maana amepoteza maisha yake. Lakini huyu anakuua ukiwa mzima, afya njema na ukiwa na afya yako tele. Kwa hiyo hatushauri mwanadamu aishi na silent killer katika maisha yake, kwa sababu yamkini pengine hakujua ni wapi ataweza kutatua tatizo hili. Unapoishi na dawa za kumeza kila siku, hii sio tiba, bali ni sapoti katika maisha yako ambayo sio tiba. Na ndio maana unaweza ukaishi na dawa kila siku na ukapata stroke vile vile, kwa sababu inapokuja msongo wa mawazo kupita kiasi, unapopata mshtuko vile vile unaweza kujikuta unapata stroke au ukahatarisha maisha, na ukiwa ndani ya dozi za kila siku. Hizo sio tiba. Hatukushauri uishi na kitu sapoti, tunakushauri urudi kwenye mama wa tiba ambayo ni tiba asili ambayo tunaipata Song'wa, ambayo itatibu hilo tatizo la pressure kupona kabisa, na urudi kwenye hali yako ya kawaida na kuepuka kuendelea kuishi na silent killer. Tunao dawa yetu ya mianji. Hii ni dawa ambayo inatibu tatizo la pressure ndani ya siku 7 tu, na tatizo hili litaweza kumalizika. Lakini kama umekwisha kupata tatizo la stroke au umeshafika sehemu ya mdomo kupinda au macho, hali hii tutakushauri utumie dozi ya siku 14. Maana yake wingi wa dozi, dawa ni ile ile, lakini wingi wa dozi unakuwa ni mrefu ambao ni siku 14. Na hizi dawa ni za kuponyesha, sio dawa za lifestyle za kuishi nazo kila siku kwenye maisha yako. Tukushauri kama una changamoto hii, yawezekana ni wewe ama baba yako ama mama yako ama ni ndugu yako ama ni mjomba wako ambaye amekuwa akiishi na ugonjwa huu wa silent killer, mweleze Mungu hajamwacha kama alivyo. Mungu amemtumia mwanadamu mwingine kwa ajili ya uponyaji. Mungu amemleta Dr. Damaki kwa ajili ya maisha yake, na tunakuhakikishia kwamba atakuwa salama. Mungu wetu yuko hai na anaamini tunachokifanya kwa ajili ya maisha yake. Kwa hiyo tukushauri, kama ni wewe, ni ndugu yako, ni rafiki yako, ambapo wewe umepata bahati ya kunisikia leo katika unavyoniona hivi leo, basi ni Mungu amekutumia kwa ajili ya kuokoa wengine ambao pengine hawana smartphone kama ulionao wewe, ambao pengine walikosa kupata taarifa hii, lakini wewe umetumika kuwa sehemu ya wengine, kama ambavyo mimi Mungu ametumia kwa ajili ya wokovu kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo chukua namba yangu wewe ili usaidie wengine kwa kuelekeza, kwa kuwapa namba ya simu ama kwa kunipigia, kwa kuniunganisha moja kwa moja na muhusika ili apate faraja ya uponyaji kama binadamu wengine, aweze kuendelea majukumu yake ya kila siku. Maana yake ukiwa na ugonjwa unapeleka moyo ukatanuka, ukavimba, yote haya yanaweza katokea kwa sababu ya changamoto hiyo. Kama uko Tanzania bara, mikoa yote ya Tanzania bara utapata huduma yetu. Lakini pia Zanzibar tunapatikana Fuoni, kituo cha Getini. Fika pale kituo chetu kipo, utapata msaada. Lakini pia nje ya Tanzania tunapatikana Zambia, Ndola, Mushiri, Bonano, utapata huduma zetu pale. Lakini pia DRC Congo, lakini pia tuko Botswana, maeneo ya Gaborone, Tawana pale, mtaa Tawana, utaweza kupata huduma zetu. Lakini pia tumekuwa tukituma dawa dunia nzima, haijalishi uko nchi gani. Wewe wasiliana na Dr. Damaki, mimi mwenyewe moja kwa moja, na kwa namba ambayo iko pale, Utawasiliana na mimi, tutakupa mwongozo, utapata dawa zako. Tumekuwa tukituma dawa dunia nzima kwa uaminifu, kwa sababu tunatumika na Mungu, hatupo kwa ajili ya binadamu peke yake. Kwa kama una changamoto ya maradhi yoyote, vidonda vya tumbo, kisukari, P.I.D, si homa ya ini, hepatitis B, homa ya kawaida ya ini, figo inakusumbua, pressure, unasumbuliwa sijui na asthma, pressure, una kichaa au ndugu yako ana kichaa ama kifafa, wewe tutembelee au wasiliana sisi kwa namba hizo ambazo tumeziweka pale ili uweze kusaidia. Sisi sio wale wale. Afya yako jukumu letu.